Wa utafiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU unaonyesha walioahirisha masomo kwa sababu za changamoto za fedha idadi yao ni 761, walioahirisha kwa sababu za masomo 721, sababu za kijamii 257, kazi ni 144 na afya idadi yao ni 60. Utafiti huo pia unaonyesha wanafunzi wa kiume ndio ambao wanaoahirisha zaidi masomo kuliko wanawake. Takwimu zinaonyesha wanaume wanaoahirisha kwa sababu za masomo idadi yao ni 450 huku wanawake wakiwa 271. Changamoto ya fedha wanaume 507 wakati wanawake 254. Sababu za kazi wanawake 45, wanaume 99, kijamii wanawake 81 na wanaume 176, na kwa upande wa sababu za afya wanawake 28 na wanaume 32. Utafiti huu umewaibua wachambuzi wa masuala ya elimu ambao wameeleza sababu mbalimbali zinazopelekea wanafunzi kuahirisha masomo yao na kushauri sera ya mikopo itazamwe upya ili iweze kunufaisha na wenye changamoto za fedha.
Sasa sera tulionayo katika nchi ni ya cost sharing, yani kugawana gharama katika elimu ya juu, ambapo unakuta kwamba wanafunzi wanapewa mikopo na bodi ya mikopo. Sasa wanapopewa mikopo hii, mikopo sio kwamba wote inalingana. Wapo wanaopata 100%, wengine 80%, wengine 60, wengine 20, wengine hawapati kabisa. Kwa hiyo wapo ambao wanakuja kabisa akiwa hana mkopo, hana chochote. Wanapopata admission wanaingia katika vyuo akiwa na matumaini kwamba labda mbele ya safari ataweza kupata chochote. Tunahitaji kama nchi kuiangalia sera yetu ya namna tunavyo finance elimu ya juu.
Lakini pengine sababu za kijamii ambazo si za kitafiti inaweza kuwa nchi yetu ina wasomi wengi tayari, kwa maana waliohitimu vyuo ni wengi na ajira hakuna. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu mojawapo mtu kutafakari katikati ya njia kwamba badala ya kuendelea na masomo ni vizuri akaingia mtaani kujiajiri au kutafuta kitu ambacho kinamsaidia kipato. Zipo sababu nyingine ambazo zinachangiwa zile za kijamii, zinachangiwa pia na wazazi, wanaangalia mbele kwamba akisoma atapata nini. Baadaye unakuta mzazi ni mfanyabiashara, kwa hiyo anamuingiza tu kwenye mkondo wa shughuli ambayo mzazi anafanya.
Baadhi ya wanafunzi waliozungumza na Azam News jijini Dar es Salaam nao hawakusita kueleza juu ya sababu zinazochangia wanafunzi kuahirisha masomo yao.
Watu wengi wanavyo apply vyuo wanakuwa wanategemea watapata mikopo na wanakosa mikopo. Wakishakosa mikopo wanategemea labda, unajua ile mtu anasema kwamba nita apply mwakani, mwakani nitapata, tena mwakani anakosa.
Akiwa shuleni na anaamini kwamba hawezi kupata ule muda wa kupata nini pesa, kwa hiyo inamlazimu yeye kupanga ratiba zingine ili kuanza kufanya nini pesa. Sasa akianza kupanga hizo ratiba zingine kwamba aende sehemu akatafute pesa, lakini pia inabidi atende kwenye masomo shuleni, anakuta na kimoja anakipoteza.
Ni kwa sababu labda kifamilia, labda matatizo ya kifamilia, ndio maana inaweza ikapelekea wao ku drop out.
Takwimu hizi zilizochapishwa na TCU ni sehemu ya ripoti ya utafiti wa elimu ya vyuo vikuu vya Tanzania ya mwaka 2024.